الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات الله ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nitumie nafasi hii awali ya yote kuihusia nafsi yangu mwenyewe katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia nitumie nafasi hii kukuhusieni nanyi ndugu zangu katika imani, katika swala ambalo nimeanza kwa kuihusia nafsi yangu, nalo si lingine ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo jambo pekee ambalo litakalotufanya mimi na wewe kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni sababu ya kupata msamaha wake kutokana na yale ambayo tunayoyafanya kila siku yanayotokana na mapungufu tuliokuwa nayo kama wanadamu. Na baada ya kupata msamaha wa Allah itakuwa ndiyo sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuweka katika nyumba ambayo ameiandaa au maeneo ambayo ameandaa kwa ajili ya waja wake walio wema. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma zake atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao wanaomuogopa yeye na kutii amri zake na kufuata kwa unyenyekevu. Kwa maana ya kijumla, atujalie kuwa miongoni mwa wacha Mungu. Anwani khutba yetu ya leo itakuwa ina kichwa cha habari kifuatacho: Taalimu al-Islam hawla al-libasi ala al-mar'a, mafundisho ya Uislamu kuhusu mavazi juu ya mwanamke. Uislamu unazungumza nini juu ya kuvaa mwanamke? Mwanamke anatakiwa kuvaa vipi kwa mujibu wa Uislamu? Na hili hatulielekezi kwa Waislamu tu peke yao, kwa wanawake wa Kiislamu, bali tunalielekeza kwa kila anayeitwa mwanamke, kwa sababu Qur'ani ni kitabu kilichoteremshwa kwa watu wote katika ulimwengu. Allah asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, hudan linnas, Qur'ani ni mwongozo kwa watu wote. Kwa hivyo hili tunalolisema leo linamhusu mwanamke wa Kiislamu na asiyekuwa Muislamu, kwa sababu muumba wao kiasili ni mmoja. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume pekee aliyetumwa kwa watu wote katika ulimwengu. Anayempinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anampinga kwa kutoelewa uhalisia wa mambo, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kwa walimwengu wote katika ulimwengu. Na ndio maana tumeita kichwa cha habari kinasema maelekezo ya Uislamu. Ama Uislamu unasema nini juu ya mavazi ya mwanamke? Lakini kabla ya kuingia katika anwani mubasharatan, au kabla ya kuingia katika khutba mubasharatan, tuseme maneno yafuatayo. Tunaweza kusema kuwa wanadamu tumechanganyikiwa, wanadamu tumepoteza mwelekeo. Na ni kwa nini tunaonekana kama watu waliochanganyikiwa? Kwa nini tunaonekana kama watu waliopoteza mwelekeo? Kwa nini tunaonekana kama watu waliokosa jambo fulani? Ni kwa sababu ya kuyapa mgongo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo sababu ya sisi walimwengu leo kuonekana kama viumbe vya ajabu katika dunia hii. Haiwezekani watu wenye akili timamu, wasomi, wanaotegemewa na dunia, dunia inawatambua kama wasomi, wanaharakati, wanaopigania haki za kibinadamu, kusimama katika majukwaa na kusema kuingiliwa mwanaume ni miongoni mwa haki za kibinadamu. Hizi sio akili za kawaida. Pamoja na kufahamu ya kuwa kilichotokea katika kijiji cha Sadumu au Sodoma na Gomora kwa watu wa Nabii Lutu alayhi salam, kwa nini Allah aliwaangamiza? Kwa nini Allah aliwasambaratisha? Aliwasambaratisha kwa sababu ni wanaume kwa wanaume walikuwa wanafanya kitendo cha ndoa. Maana yake walikuwa wanaingiliana. Halafu wanatokea watu wasomi na kusema hili ni miongoni mwa haki za kibinadamu. Hii sio akili ya kawaida. Ndio maana tunasema kana kwamba tumechanganyikiwa vile kiasi ambacho hatujui tunalolisema wala hatujui tunalopigania, lakini hapa tumefika ni kwa sababu ya kuyapa mgongo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sambamba na hilo, dunia tulionayo, mwanamke anayetembea utupu, dunia inamtazama ndiye mwanamke anayejielewa, ndiye mwanamke anayejitambua, mwanamke anayekwenda na wakati.
Mwanamke ambaye ndiye kioo cha jamii, ndiyo mwanamke msomi anayetembea utupu. Halafu mwanamke anayetembea hali ya kuwa amejistiri mwili wake, amevaa mavazi yanayohifadhi mwili wake, yanayohifadhi maumbile yake ya ndani, huyu dunia inamtazama kama mwanamke asiyejielewa, mwanamke asiyejitambua, mwanamke asiyekwenda na wakati, mwanamke ambaye yuko nyuma ya dunia, hajui kinachojiri duniani. Walimwengu wenye akili hizi si watu wa kawaida. Ikiwa kama heshima anakuwa nayo anayetembea utupu, halafu aliyevaa anaonekana ni mtu duni, ni mtu ambaye asiyejitambua, ni mtu ambaye asiyekuwa na akili. Hii si jamii, sio jamii ya kawaida. Inatulazimu tuyaseme haya kwa sababu lau kama tutakaa kimya, basi tutakwisha. Dunia imekuwa na matukio ya ajabu, vifo visivyokuwa na idadi, vita, nchi hazina amani, ulimwengu hauna amani, dunia haina amani, dunia haina utulivu, maisha kila mahali yamekuwa magumu, balaa limekuwa kubwa, vimbunga vimekuwa vingi, mitetemeko ya ardhi imekuwa mingi, maradhi yamekuwa mengi. Ni kwa sababu ya watu wenye akili kama vile hizi wanakivua thamani kitu chenye thamani, wanakipa thamani kitu kisichokuwa na thamani, wanakuwa jeuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kama hatukuyasemea haya, basi kila siku itakuwa afadhali ya jana, kwa sababu Allah hapendi maisha tunayoishi nayo leo. Ndugu zangu katika imani, dini ya Uislamu ndiyo dini pekee katika ulimwengu iliyompa thamani na heshima ya pekee mwanamke katika dunia hii. Dini ya Uislamu ndiyo dini ambayo imempigania mwanamke kwa kiasi kikubwa, hata mwanamke leo kuonekana ni kiumbe chenye thamani katika dunia tulionayo hii, kwa sababu mwanamke ni kiumbe bora, mwanamke ni kiumbe kitukufu, mwanamke ni kiumbe chenye thamani katika ulimwengu huu. Hayupo shekhe kama mama, hayupo kama mwanamke, hayupo, wala hakuna imamu wala hakuna ustadhi. Wote ambao unawaona ni wasomi wanaowakumbusha watu mambo ya Allah wamezaliwa wana mama zao. Kwa hiyo hatuwezi tukamweka mwanamke pembeni. Uislamu ndio dini ambayo imemzingatia mwanamke katika maeneo yake yote, kaulan wa amala, kivitendo na kimaneno. Ikiwa kama dunia ya leo inamuona mwanamke kutembea utupu ndio mwanamke aliyekwenda na wakati, mwanamke anayejielewa, mwanamke anayejitambua, maana yake ni miongoni mwa haki za kibinadamu mwanamke kutembea utupu. Na ndio maana hakupatikani vikundi vyovyote vinavyopiga kelele mwanamke kutembea utupu. Maana yake ni haki yake mwanamke kutembea utupu au kutembea uchi, ni haki yake, ni mwanadamu, ndio haki ya kibinadamu, kama jinsi wanavyosema mwanaume kuolewa ama mwanaume kuingilia ni miongoni mwa haki za kibinadamu. Vile vile mwanamke kutembea utupu ni miongoni mwa haki za kibinadamu kwa mujibu wa mtazamo wao. Allah subhanahu wa ta'ala, khaliqu samawati wal ardi wa man fihinna wa ma bainahuma, alitoa maelekezo namna gani wanawake wavae. Allah subhanahu wa ta'ala alisema kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anatoa agizo kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ambaye ndiyo kiongozi wa dunia, qaidul umma, aiambie Nguo gani wanayotakiwa kuvaa wanawake? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ba'da billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nabii, ewe mtume. Allah amemwita mtume kwa cheo chake, kwa nafasi yake, ili asijione kwamba ana namna yote ya kukwepa kulifikisha hili katika dunia. Hakusema ya ayuha Muhammad, la, kasema ya ayuha nabii, kwa cheo chake, kwa heshima yake. Allah anatoa maelekezo kwa kusema qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin, sema kwa kuambia wake zako pamoja na mabinti zako pamoja na wanawake wote wa Kiislamu, yudnina alayhinna min jalabibihinna, wajiangushie nguo zao. Qala Ali ibn Abi Talha min almufassirin, Ali ibn Abi Talha anasema, na tafsiri maneno ya Allah, anasema amara Allahu ta'ala nisaa almu'minin. Katika aya hii Allah anawaamrisha wanawake wa Kiislamu, idha kharajna, pindi wanapotoka, min buyutihim, katika majumba yao, fi hajatin, kwa haja yoyote ile, ayutiana ujuhahunna min fawqi ruusihinna, wafunike sura zao kuanzia vichwani mwao, biljalabib, kwa jilbab. Waqala almufassirun, wanachuoni wa tafsiri wakasema, waljilbab, na hili jilbab, ridau fawqa khimari, ni shuka linalovaliwa juu ya ushungi ambalo leo tunaita juba. Qalahu Ibn Mas'ud wa Sa'id ibn Jubair wa Qatada wa ghairihim min almufassirin alquran. Allah anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabii qul li azwajika, mtume waambie wake zako, wa nisa wa banatika, na mabinti zako, wa nisai lmuminin, na wanawake wa Kiislamu, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wajiangushie jilbaba zao. Kwa mujibu wa fasiri wanachuoni, wanapotaka kutoka wanawake wa Kiislamu katika majumba yao, wafunike sura zao na wajiangushie nguo zao kutoka katika vichwa vyao mpaka chini. Allah anatoa sababu, anasema dhalika adna, kufanya hivyo itakuwa ni karibu zaidi, ayurafna, wao kujulikana, fala yuudhaina, hawataudhiwa, hawatafanyiwa maudhi. Hii ndiyo hikma ya Allah kuchagua vazi hili kwa mwanamke, ni kumtakia stara, ni kumtakia utulivu, ni kumtakia usalama, ni kumtakia utukufu abaki nao kama Allah alivyoweka kwake. Lakini vazi hili watu wanalichafua, watu wanalichafua. Ukiangalia katika michezo ya bongomovie utamkuta mwanamke anavaa baibui, anavaa niqab, anavaa juba, halafu anakwenda kuiba mume wa mtu. Au mwanaume anavaa baibui, anavaa juba, anavaa na niqab kwa ajili ya kwenda kuiba mke wa mtu. Yaani mwanaume anaondoka nyumbani akijua mgeni alioingia ni mwanamke, kumbe anapotoka anaacha kidume, lakini ameingia kwa staili ya kwamba amevaa baibui, amevaa juba, amevaa niqab. Hii ni katika hali ya kulidogesha vazi hili, lakini ukweli unabakia pale pale. Hatujapatapo kusikia mwanamke kabakwa aliyakuwa amevaa vazi aliyoamrishwa na Allah kuvaa. Allah anasema dhalika adna, kwa kuvaa hivi wao itapelekea ayurafna, kujulikana kwamba ni wanawake ambao wanaojiheshimu, ni wanawake wanaojitambua, ni wanawake wanaojielewa, ni wanawake wanaojifahamu. Hili ndilo vazi ambalo mwanamke akilivaa atakuwa na utulivu na atakuwa na amani na atasalimika na hatari zote zinazomzunguka.
Allah subhanahu wa ta'ala hakuishia hapo, akaendelea kutoa maagizo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika surati Nur. Allah anasema wa qul lilmu'minat, na useme ewe Muhammad kuambia wanawake wa Kiislamu, waumini wa kike wa Kiislamu, yaghdudna min absarihinna, wainamishe macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao. Qala Abu al-Aliya min al-mufassirin al-Quran, Abu al-Aliya akasema kullu ayatin nazalat fi al-Quran yudhkar fiha hifdhu al-furuj, aya yoyote iliyoshuka katika Quran inayozungumzia masala ya kuhifadhi tupu, fahuwa min az-zina, aya hiyo itakuwa inakusudia uzinifu. Illa hadhihi al-aya, isipokuwa aya hii, wayahfadhna furujahunna ay alla yaraha ahad, manake aya hii inakusudia mwili wa mwanamke usionekanwe na yeyote. Wayahfadhna furujahunna. Allah akasema wala yubdina zinatahunna, wala wasionyeshe uzuri wao, wasionyeshe mapambo yao ambao Allah amewapa, Allah amewajalia, wasionyeshe uzuri wao kwa wanaume ambao si haramu kuwaoa. Haya ni maelekezo ya Allah, agizo kutoka kwa Allah kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume aitangazie dunia. Wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Qala almufassirun la yadhharna shay'an min az-zina lilajanib illa ma la yumkinu ikhfa'uhu, wanawake wasidhihirishe uzuri wao, wasidhihirishe chochote katika uzuri wao, katika mapambo yao, isipokuwa kile ambacho hakiwezekani kufunikwa. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu Allah akasema waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna, na wajiangushie nguo zao juu ya shungi zao, wafunike ziteremke mpaka katika vifua vyao. Waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna, wajiangushie shungi zao juu ya vifua vyao, maanake zile shungi zifunike vifua vyao visionekane. Haya ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke wa leo hajui kuvaa, au ni mwanamke wa leo yeye amethamini kuonyesha uzuri kuliko kulinda heshima yake. Unakuta wanawake watu wazima pamoja na maumbile waliopewa na Allah, lakini wanavaa vinguo vya kitoto. Wanawake asilimia wote leo wanavaa nguo za kubana, wanavaa visketi vifupi vyaonyesha mapaja, alafu visketi vyenyewe vimeongezewa mpasuo, alafu juu kavaa singlet, matiti yake ameshayabusti, alafu kavaa singlet, makwapa yako nje. Allah anasema waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna, wajiangushie shungi zao katika vifua vyao. Mwanamke anatembea matiti sehemu kama sio nusu, basi robo tatu ya matiti yake yako nje. Hajielewi mwanamke huyu, hajitambui, haelewi nafasi yake katika jamii, hatambui nafasi yake katika jamii. Allah amempa nafasi gani katika ulimwengu huu? Ndio maana amekubali kutembea uchi kwa sababu ya kuonyesha uzuri wake. Alivaa kisketi kifupi, mapaja yako nje, halafu kisketi chenyewe kina mpasuo. Mwenyezi Mungu amempa maumbile huko nyuma, anakuwa kama, yani maumbile yake ya nyuma anakuwa kama kichuguu, anajiona fashion. Mwanamke anayekwenda na wakati, mwanamke anayejielewa, mwanamke anayejitambua. Kumbe hakuna mwanamke, hakuna mtu ambaye amefanywa toi kama huyu.
Jamii inawafanya wanawake kama matoi fulani, alafu wanawake wenyewe wanakuwa hawajielewi kwa sababu ya i'rad an kitabillahi subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah akawaambia Waislamu, wala takunu kalladhina nasullah, wala msiwe kama wale waliomsahau Allah, waliopuuza maneno ya Allah, waliopuuza amri ya Allah. Fa ansahum anfusahum, Allah kazisahaulisha nafsi zao. Wao wakawa hawajielewi, wakawa hawajitambui. Yaani mtu mwenye akili anasema mwanaume kuingiliwa ni miongoni mwa haki zake. Huyu mwanadamu hana akili, hajielewi huyu, sio yeye. Alafu mwanamke anafika mahala anatembea utupu, alafu anajiona amependeza, amedamshi, wanasema vijana, huko yuko utupu. Wengine wanatembea wamevaa suruali, suruali yenyewe kama tubu la baiskeli alivaa, suruali imemkamata mpaka unajifikiria huyu mdada au huyu mama wakati wa kuvua suruali hii anavua amekaaje? Suruali kama kazaliwa nayo. Akutuliza jina unasikia ni Aisha, Khadija, Fatima. Aibu hii ni fedheha katika umma wa Kiislamu. Wanaovaa hivi wengine ni mabinti wa Kiislamu, wanavaa uchi, wanavaa kinyume na sheria ya Uislamu ilivyowataka wao wavae. Eti wao wanajiona wanakwenda na wakati, ni wasomi zaidi. Eti leo msomi yule ambaye anayetembea utupu ndio msomi. Kucha za bandia, nywele za bandia, mikorogo, wewe wenyewe bandia mikorogo, kucha kama uma, nywele anaonekana mzungu, lakini kumbe mtu mwenyewe manyema, yuko hoi taabani, amejaa hushi mwili mzima, eti msomi. Hata kama akienda msalani anatumia karatasi, hata kama maji yapo, msomi huyo. Hataki hata kutumia maji, anatumia white paper, anatumia toilet paper, eti msomi. Hawa ndio wasomi wa leo, wanaeneza vitu vya ajabu ajabu katika ulimwengu. Allah anasema wayadribna bikhumurihinna, shungi zao juu ya vifua vyao, maanake vifua vyao vifunikwe, vifua vyao vifunikwe. Leo mwanamke anatembea kama mwanariadha barabarani, ukimuuliza unafanya mazoezi, hamna, nakwenda kwa shoga yangu tu hapo. Sasa mbona umevaa singlet wewe mtaani hapa, inakuwaje? Mwanamke kama ametoka kubeba tofali shehe, kama ametoka kupiga kusha, anatembea na singlet, alafu ukimwangalia Muislamu, alafu mwezi wa Ramadhani unamkuta kati yake kishungi cha ujanja ujanja, shungi lenyewe imekaba roho. Eti mwanamke huyu ni mwanamke wa Kiislamu. Tunatia aibu katika Uislamu. Kuvaa kwa namna hii Allah hapendi. Haya sio mavazi yanayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wanavaa madela haya, majola haya, tena manguo haya yanavaliwa, yaani ni kitu cha kawaida mwanamke kuvaa nguo hizi, majola haya, madela. Nguo yenyewe haina stara yoyote. Ndugu zangu katika imani, sifa ya nguo ya Kiislamu kwanza inatakiwa iwe ndefu, moja hiyo miongoni mwa sifa ya nguo ya Kiislamu, yaani nguo anayotakiwa kuvaa mwanamke wa Kiislamu, abakie na utu wake, abakie na heshima yake, abakie na thamani yake katika ulimwengu, inatakiwa iwe ndefu, yenye kustiri mwili wake kuanzia juu mpaka chini. Sifa ya pili, inatakiwa iwe nzito, sio kama dela au majola yanakuwa kama mtu amevaa neti. Mtu akisimama pale unaona kila kitu kilichoko ndani. Alafu mwanamke anavaa yenyewe tupu, au itakayofuatia ni nguo moja ya ndani tu. Sasa anapotembea barabarani kama vile mtu anakuwa amechukua puto alafu kaitia maji kalifunga huko nyuma. Macho nayo huwa yapitwi, anatazama tu kijana, anabakia sana safi safi, lakini bwana anatazama hivyo. Wanabaki wanashtua na vijana, umeona mzigo, umeona Mungu anaumba bwana. Yaani wewe usikujua kama Mungu anaumba mpaka uangalie anayetembea uchi.
Wanawake, mwogopeni Mola wenu. Mbona mmekosa haya? Mbona mmekosa aibu kiasi hiko? Mmemkosoa Allah vya kutosha na bado mnatembea utupu. Mnategemea nini mbele ya Allah? Allah wafanye nini? Ndio maana ndoa zimekuwa hazidumu. Kuolewa kwenyewe wanawake leo wamemaliza waganga, lakini bado Mungu amefunga vioo. Nani aolewe? Na akiolewa ni siku mbili tu, anapata janaume ambaye Mwenyezi Mungu ameliandaa. Linataka kujifunzia bondia na karate kwa mke wake. Siku mbili ameshakula vichwa, ngumi kaa pembeni, meno hana, anarudi kwao. Una adabu na Mola wako. Allah atakustiri vipi? Allah atakutazama usoni vipi? Allah atakuhurumia namna gani? Na wakati hauna adabu kwa Mola wako. Haya madela sio ya kuvaa barabarani. Tumetaja sifa mbili. Ya kwanza, nguo inatakiwa iwe ndefu. Ya pili, nguo inatakiwa iwe nzito, sio kama dela. Nguo inatakiwa iwe nzito. Halafu sifa ya tatu, nguo inatakiwa iwe pana, yenye kupa nafasi mwili. Ikiwa kama Mwenyezi Mungu amekuumba kwa namna yote vile alivyokuumba, mwili uwe ndani umehifadhiwa, kwa sababu mwili wako ni fitna. Na sifa ya nne, nguo isiwe na urembo, isiwe na nakshi, rangi zenye mvuto. Sasa leo mwanamke anavaa dela, haina sifa hata moja ya kuivaa peke yake mbele ya wanaume na wanawake kutembea, lakini ndio vazi leo la wanawake, ndio vazi ambalo wanawake wameliona hili vazi linalipa. Sasa haijulikani hawa wake za watu au sio kwao, sio wake za watu. Kama haya madela yanavaliwa barabarani, huko ndani kwao kwa waume zao wanavaa nini? Allah anatia msisitizo, anasema wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe uzuri wao. Mwanamke, kwa nini unatembea utupu? Kwa sababu gani? Uislamu umekuchagulia nguo za kuvaa kwa sababu ya kutambua hatari zinazokuzunguka kila siku. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba wanawake na wanaume anajua mwanaume ni mwepesi kiasi gani kwa mwanamke. Hivyo Allah akateremsha akaelekeza mavazi ya kuvaa mwanamke ili iwe ni salama kwake, kwa hawa wanaume wanaomzunguka kila siku. Bahati mbaya kuna wanaume wao wenyewe naona kama wana shida katika ufahamu. Yeye ndio kwanza anakwenda kumnunulia kimini mke wake, kipedo. Mtoto wa kike anavaa nusu mlingoti, wanasema vijana. Alafu anatoka mwanaume anatoka na mke wake, anasema umependeza mke wangu, mke yuko uchi. Wanaume wengine ni mizigo katika nyumba. Au wanaume wengine wamekaa kama maputo tu katika majumba, hawajui. Yaani mwanamke alafu anasema leo nitakupitisha kwa shemeji zako wakuone. Mwanamke yuko uchi, unampitisha kwa shemeji zake. Siku ya siku unamkuta ana mimba, anataka kupata talaka 100, mpe hata 200, tatizo liko kwako wewe. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, anwani ya hotuba inasema taalimu lislami haula libasi ala almar'a, kuhusu mavazi kwa mwanamke. Tumezungumza mavazi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyachagua kwa wanawake ili wanawake wabakie katika amani na utulivu. Tumalizie na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Abi Sa'id radhi za Allah zimwendee, wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la yanzuru ar-rajulu ila awrati ar-rajuli wala al-mar'atu ila awrati al-mar'ah wala yufdi ar-rajulu ila ar-rajuli fi thawbin wahid wala tufdi al-mar'ah ila al-mar'ah fi thawbin wahid. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yanzuru rajulu ila aurati rajuli, mwanaume asiangalie utupu wa mwanaume mwenzie. Waislamu tusikilize vizuri, mwanaume asiangalie utupu wa mwanaume mwenzie. Wanachuoni wa Kiislamu wanasema auratu rajul, utupu wa mwanaume, ma baina sarrati wa rukba, ni sehemu iliyo baina ya magoti na kitovu. Mwanaume anapoonyesha mapaja manake kakaa utupu, sheria haimruhusu. Wanachuoni wakasema wal auratu almar'a, ama wa auratu almar'a, na utupu wa mwanamke, jamiu badaniha, ni mwili wake wote ni utupu, mwili wote wa mwanamke ni utupu, illa wajhaha wa kaffaiha fi sala, isipokuwa uso wake na viganja vyake vya mikono katika sala. Inda adami alajani, wakati wanaume ambao si haramu kumuoa hawapo, lakini wanapokuwepo sheria inabadilika, uso wake pia ni utupu na viganja vyake vya mikono pia ni utupu, havitaki kuonekana kwa mwanamke. Mwanamke anapovaa kimini yuko uchi, hajavaa kwa mujibu wa sheria ya Uislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanaume asiangalie utupu wa mwanaume mwenzie, mwanamke asiangalie utupu wa mwanamke mwenzie. Kuna wakati labda mwanamke anasema sisi wanawake watupu bwana, hamna shida, sheria haitaki. Sasa jiulize, ikiwa kama Uislamu umekataza mwanamke kuangalia utupu wa mwanamke mwenzake, vipi mwanaume kuangalia utupu wa mwanamke? Na ndio wanatembea utupu hawa. Kisha Mtume akasema wala yufdi rajulu ila rajuli fi thawbin wahidi, wala mwanaume asijifunike nguo moja na mwanaume mwenzake wakiwa utupu. Wala almar'a, wala mwanamke asijifunike na shuka moja na mwanamke mwenzake wakiwa utupu. Sheria ya Uislamu haitaki, haijalishi kwamba hawa ni wanawake watupu, hawaruhusiwi. Kama wanawake watupu wao kwa wao wameziwiliwa kutazamana wao kwa wao, inakuwaje mwanamke anatembea utupu mbele ya wanaume? Ni kitu gani kinachotokea? Mafasid kashfi al-awrat. Wanachuoni wamezungumzia madhara ya wanawake kutembea utupu. Namba moja, fasadul akhlaq, tabia kuwa mbaya, mmomonyoko wa maadili. Kuanzia hapa wanawake kutembea utupu kama jinsi tunavyowaona leo. Fasadul akhlaq, tabia kuwa mbaya, mmomonyoko wa maadili, wabitali na kinachofuata intisharu alfawahisha, ni kuzagaa kwa machafu, kuenea kwa machafu, kuenea kwa uzinifu. Kama vile hivi leo haiwezekani mwanamke atembee utupu alafu apone mbele ya mwanaume, haiwezekani. Ndio maana leo hata ndoa zimepungua, vijana hawana hamu ya kuoa kwa sababu wapo wanawake wanaojitembeza barabarani wakiwa utupu, na hata wakiambiwa pia hawakatai. Wanachuoni wanasema fasadul akhlaq, kwanza maadili huharibika, huporomoka maadili, watu wanakuwa na tabia mbaya, watu wanakuwa na maisha mabaya, watu wanakuwa na mienendo mibaya. Wabitali intisharu alfawahisha, kuenea kwa machafu katika jamii husika, kama hivi leo inavyoonekana. Isilifu leo maji ya kunywa kitu cha kawaida, awe mwanaume ameoa hajaoa, usinifu kama kawaida. Mwanaume kaolewa, mwanamke kaolewa hajaolewa, usinifu kama kawaida. Wao wanaita mahusiano, eti wanalipaka matope neno usinifu, wanaita mahusiano. Kisha wanachuoni wakasema wal khawf, pamoja na kuenea hofu, pamoja na kuenea hofu, wa adami amani, na kutokuwepo amani. Leo utawasikia wasomi wanapiga kelele, vitendo vya ukatili vimezidi kwa wanawake, vitendo vya ubakaji vimezidi. Nyinyi mnalia, mnalia na kitendo cha kubakwa mwanamke, badala ya kulia na sababu zinazopelekea mwanamke kufanyiwa jambo. Wanawake wanatembea uchi hawa, wanaume wangapi wanaweza kujihifadhi?
Wanaume wangapi wanaweza kujistiri? Shaitani yuko kazini, shaitani yuko barabarani. Mwanamke anatembea mapaja yako nje, kifua chake kiko nje, mgongo uko nje. Mwanamke amekaa kama toi fulani barabarani, alafu leo anapiga kelele, vitendo vya ukatili vimezidi. Anazungumza mwenyewe hivyo, yuko uchi. Wanachuoni wanasema miongoni mwa matukio, miongoni mwa sababu matunda ya wanawake kutembea utupu, intisharu lfawahisha, ni kuenea machafu, wal khawf, pamoja na kuenea hofu, wa adam amani, na kutokuwepo amani. Leo amani imetoweka katika jamii. Kuna matukio ya ajabu ajabu katika jamii tulionayo. Namba mbili, wanachuoni wakasema hilakul umam wa zawaluha, kuangamia watu na kuondoka. Wataangamizwa kwa mengi, wataangamizwa kwa vita, wataangamizwa kwa maradhi, wataangamizwa kwa vimbunga, wataangamizwa kwa mitetemeko ya ardhi, wataangamizwa kwa njaa, kwa sababu ya wanaotembea uchi. Na hii hali tunayoiona leo, maisha tulionayo leo, miongoni mwa sababu ni hizi tunazozungumza. Haiwezekani watu watembee utupu alafu Allah waache. Na Allah anapoleta adhabu hachagui, wote wanawashushia kipondo. Hesabu siku ya Kiyama, sio leo. Yote hakuna mcha Mungu, hakuna nani si mcha Mungu, muumini si wote mnakula kipondo, alafu hesabu huko. Weka tu subhanallah, tasbih kama wale kuandikia nguo, kaa hivyo hivyo. Lakini kama hatukuyasemea haya, nimetangulia kusema tutakwisha. Nyumba inaoza, ndoa ziko hatarini kwa sababu yao ni kutembea uchi barabarani. Hao wenye weupe wabandia mikorogo, unamkuta mama mtu mzima na anajipiga mikorogo ya nini wewe? Ngozi yenyewe imeshaanza kukimbia uso, bado unapiga mkorogo, unataka nini? Nyama imeshaanza kukimbia mifupa, ndio unajipiga mkorogo, alafu unajipiga nini yale mawigi tuonekane bado kijana. Wewe umeshakuwa mzee mama, tulia, lakini bado kipendo cha kwako. Wiki unaonekana kichwani si mzungu si mtu gani, ukionekana mgongoni mweusi kama ubao wa shule. Yaani mtu unakuwa ueleweki, unakuwa kama kinyonga, usoni mweupe, kwanza kichwani unaonekana Mchina, lakini mbona unazungumza Kimanyema wewe? Ukiangalia usoni Mwarabu. Sasa mbona lugha yako sio hiyo namna ulivyo? Ukiangalia mgongoni Mnigeria, yaani mpaka mtu huyu kinyonga kama kidonge cha rangi mbili hasomeki. Au ukiangalia umri wake 60 70. Unataka nini wewe mama? Allah hawaachi, atakupeni kipondo mpaka mwisho wa habari, mpaka kieleweke. Tembeeni hivyo hivyo, jifanyeni akili zimeruka kidogo, alafu Allah anapiga. Kawaida yake Allah ukimbiku anapiga. Sio mnatembea mmevaa madera ya ajabu ajabu huku mtaani, mnawasumbua vijana, na ndio mpaka leo ndoa hakuna, vijana hawataki kuoa. Nasema niende, yani niende nikanunue maziwa ya ng'ombe wakati ng'ombe anaenda. Yaani vitu vya ajabu ajabu tu, vijana wamekauka kuoa hawataki. Kwa sababu wanawake mmejirahisisha, mmejifanya kuwa vitu vya bure. Yaani nyinyi afadhali ya nyanya kuliko nyinyi katika dunia ya leo. Nyanya ina thamani. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika haki, atufanye kuwa miongoni mwa waja wake wale wema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم لصحابة الكرام رضوان الله عليهم أجمعين، منهم أبو بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.